Naam, basi na sasa tusikilize taarifa za habari kutoka chumba chetu za habari zikiletwa naye Kenneth Bwire.
Watu 27 wamekufa na mamia kujeruhiwa vibaya kufuatia mvua iliyoandamana na radi kusini mwa Nepal. Afisa wa jeshi la Nepal Saroj Kumar Adhikari amesema zaidi ya watu 400 wamejeruhiwa katika matukio yanayohusiana na mvua. Maafisa wa uokoaji kutoka jeshi la Nepal wakishirikiana na maafisa wa polisi na wawakilishi kutoka serikali za mitaa wanaendelea na juhudi za uokoaji na kutoa msaada wa chakula, dawa na mahema kama makao ya muda. Kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak kuhusiana na kashfa ya mabilioni ya dola katika mfuko wa serikali wa maendeleo IMDB itaanza kusikilizwa Jumatano. Kesi hiyo imecheleweshwa kwa muda wa miezi miwili kufuatia rufaa kuhusiana na namna ingesikilizwa. Najib na mke wake Rosmah Mansor wamezuiliwa kutoka nje ya nchi baada ya utawala wake kumalizika kwa kushindwa vibaya katika uchaguzi mkuu aliyoshinda Mahathir Mohamad. Anashutumiwa kuiba dola bilioni 4.5 kutoka Benki ya Maendeleo ya Malaysia. Runinga za kibinafsi nchini Algeria, Al-Har na El Bilad zinasema kwamba huenda Rais Abdelaziz Bouteflika akajiuzulu wiki hii baada ya maandamano ya raia na shinikizo kutoka kwa jeshi wakitaka utawala wake wa miaka 20 kumalizika. Ripoti za Bouteflika kupanga kujiuzulu zinajiri baada ya mkuu wa jeshi la Algeria Luteni Jenerali Ahmed Gaid Salah kurudia wito wa kutaka baraza la kikatiba kutangaza kwamba Bouteflika mwenye umri wa miaka 82 hana uwezo wa kutawala nchi. Chama kinachotawala nchini Uturuki AKP cha Rais Recep Tayyip Erdogan kimeshindwa katika uchaguzi mkuu mjini Ankara huku kikikabiliwa na ushindani mkali mjini Istanbul. Matokeo ya kura zilizohesabiwa kulingana na asilimia 99 ya kura zilizopigwa mjini Ankara zinaonyesha kwamba meya wa muungano wa vyama vya upinzani ameshinda kwa asilimia 50.89 huku chama chake Erdogan cha AKP kikipata asilimia 47.06 ya kura. Mjini Istanbul, wagombea wote wa vyama vikuu wamedai ushindi. Chama cha AKP kimepata asilimia 48.7 huku upinzani ukiwa na asilimia 48.65. Chama cha Erdogan kinakabiliwa na ushindani mkali kufuatia kudorora kwa uchumi nchini Uturuki. Msanii wa vichekesho Volodymyr Zelensky ameshinda awamu ya kwanza ya uchaguzi wa urais nchini Ukraine. Zelensky amemshinda mpinzani wake wa karibu ambaye ni rais wa sasa Petro Poroshenko kwa karibu ya mara mbili ya kura. Zelensky mwenye umri wa miaka 41 amekuwa akimuigiza Rais Poroshenko kwenye runinga za Ukraine kabla ya kutangaza kugombea urais mwanzoni mwa mwaka huu. Kampeni yake imezingatia maswala ya ufisadi na uchumi mbaya na amepata asilimia 30.2 ya kura zilizopigwa, akifuatiwa na Poroshenko aliyepata asilimia 16.7. Duru ya pili ya uchaguzi.